جرح جديد يستفيض به الدم، ومراجل الكفر الأثيم تضرموا. جرح جديد قد أسال دماءه، حقد بتجديد المجازر مغرم.
Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbukeni aliposema Musa kuiambia kaumu yake, ya qaumi, enyi watu. Asili yake ya qauma hii, lakini inaingia mudhafu na mudhafu ilayhi, ndio ya qaumi, enyi wa, ya qaum, ya qaum mudhafu mi mudhafu ilayhi, ya qaumi, enyi wa, kwa sababu mudhafu inaingia wa, wa a inaingia mudhafu Sasa ya qaum, hapo sema ya qaum, hiyo mimi itoe ili ipate mudhafu na mudhafu ilayhi, kwa sababu enyi wa, kwa maana tushaipata ile wa. Sasa ya qaum, enyi, sawa ya qaum, enyi. Sasa ya qaum ni mudhafu, mi ni mudhafu ilayhi, ya qaumi, enyi watu, sawa Innakum, hakika yenu nyinyi, dhalamtum anfusakum, mumedhulumu nafsi zenu, bitikhadhikum al-ajla, kwa kuchukua kwenu kidama, sawa Fatubu, tubuni nyinyi, ila bariikum, kwa Mola wenu, sawa Mufradi wake Rabbu Rabbu ndo mufradi wake. Bariikum, kwa Mola wenu. Faqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu. Maana kuziua basi kama tukuvisa jichome, yani waziue kutokana na vile kuabudu kidama kama mwabudu Mwenyezi Mungu. Dhalikum, hilo khairul lakum, ni bora kwa nyinyi, inda bariikum, mbele ya Mola wenu. Fataba alaikum, na atapokea toba zenu. Fataba alaikum, na atapokea toba zenu. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu, huwa tawwabu, yeye ndiye mwenye kupokea toba, arrahim, mwenye kurehemu, hakuna mwingine. Wa idh qultum, kumbukeni aliposema, ya Musa, ewe Musa, lan nu'mina laka, hatutokuamini wewe, hata nara Allah jahra, mpaka tumuone Mwenyezi Mungu kwa wazi. Yaani Mwenyezi Mungu yule pale yule, na sisi ndio tutakuamini. Wasema hivyo. Sasa hata ya ghaya hiyo. Hiyo hata ya ghaya, ukisikia hata ya ghaya ndio hiyo hapo. Mpaka, yani tukishamuona ndio tutakuamini. Sasa hiyo hata ya ghaya hiyo. Sawa Akhadhatkum as-sa'iqatu, ukawachukua wao kelele, wa antum, na nyinyi, tandhuruna, mnawaangalia. Thumma ba'athnakum, kisha tukakufufueni nyinyi, min ba'di mautikum, baada ya kufa kwenu, la'allakum tashkuruna, lau kwa nyinyi mtashukuru. Wadhallalna alaykumul ghamama, mkapotezwa ninyi, mkapotezwa kwa nyinyi ni mawingu. Wa anzalna alaykumul manna wasalwa, na tukateremsha sisi kwenu nyinyi manna na salwa. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha manna na salwa, kwanza mbingu ikaharibika, yani mbingu ikakiza. Unaona? Ndio hapa aliposema wadhallalna alaykumul ghamama, ushaona mkapoteza nyinyi kwa nyinyi mawingu. Hasa hapa kupotea kwa mawingu ni kwamba ile nuru ya mawingu hakuna. Ile ule uzuri wa mawingu hakuna. Unaona kiza tu. Sasa ndio maana ikaja. Ndio maana na salwa ikaja. Sawa eh? Mwenyezi Mungu hakuiteremsha maana na salwa akaiona kama yatoka pale pembe ile, kwanza ilikuja kiza. Wakaona tu vitu washuka. Sasa hajajua toka pembe gani. Tukasemaje? Kulu, kuleni, min tayyibatin, katika vizuri, ma razaqnakum, vile tulivyokuruzukuni. Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Wama dhalamuna, wala hatukuwadhulumu sisi. Sasa ona hii ma razaqnakum wama Wama dhalamuna, wala hatukuwadhulumu sisi, walakin kanu, lakini wamekuwa, anfusahum, nafsi zao, yadhulumuna, ni wenye kuzidhulumu.
Kataa.
Sisi hatujadhulumu na Mwenyezi Mungu hana nia kumdhulumu.
جرح جديد قد أسال دماءه، حقد بتجديد المجازر مغرم. جرح مرير غير أن رجالنا